Mpendwa katika Kristo, ni siku nyingine tena. Leo tunaendelea kutafakari ujumbe wa Mungu kuhusiana na utumishi ambao tumeendelea kutafakari wiki nzima. Nataka niseme na wewe kwamba uaminifu wetu katika utumishi wa Kristo ndio unaotupa faraja yake katika kila hatua tunayopitia. Na tunatazama leo katika siku hii tunatazama uaminifu wa kwetu katika utumishi ambao Kristo ametuitia. Unatutia nguvu katika uaminifu, tunaweza kumuona Yesu. Na Paulo mtume anapoandikia watu wa Korintho, lakini anapoandikia anapomwandikia Timotheo kwa mfano, anasema katika ile Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 12, kuna maneno hapa ninarejea, anasema nami namshukuru Kristo Yesu, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Paulo anasema nami ninamshukuru Kristo Yesu aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu na akaniweka katika utumishi wake. Nini ambacho unaweza ukajifunza hapa ndugu yangu? Ni kwamba Mungu anapotuona tuko waaminifu, basi anatupeleka katika utumishi wa kwake, lakini sio hapo tu, anatupa na utumishi mkubwa sana. Neema ambayo Mungu ameachilia kwetu, inawezekana siku zile za kwanza usiione ikizaa matunda au usiione kwamba ikileta matokeo makubwa na watu wasiione, lakini kwa kadiri unavyozidi kuwa mwaminifu, kwa kadiri unavyofanya kazi ya Mungu kwa bidii, unavyofanya kazi ya Mungu kwa kujitolea, unavyofanya kazi ya Mungu kwa kuamini kabisa kwamba hii kazi sio ya kwangu, ni kazi ya Mungu. Tafsiri yake ni nini? Mungu anakuinua kwenye ngazi nyingine. Mungu anakuinua kwenye matunda ambayo pengine leo uyaone, lakini Mungu anaweza kukufikisha huko ambako yeye mwenyewe anataka. Nini ambacho Paulo anakiona? Kwanza aliona udhaifu wake. Soma ile Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 13 na 17, ametumia maneno haya, anasema ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda vivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililotoka katika Kristo Yesu. Na neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili ya hili nalipata rehema, ili katika imani ya kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale wanaoamini baadaye wapate uzima wa milele. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu pekee yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Angalia neno hili Paulo anaandika. Anasema zamani jinsi alivyo, anasema nilikuwa nikiudhi watu, nilikuwa mtukanaji, nilikuwa jeuri, lakini nalipata rehema na kuwa nalitendewa hivi. Wakati unatenda haya, anasema nalitenda kwa ujinga, lakini kutokana na ile imani yangu nalipata rehema. Paulo anakumbuka kule ambako Mungu alimuita. Soma ile Matendo ya Mitume sura ya 9. Angalia jinsi ambavyo Mungu alimtoa kwenye kuwa mtesaji wa watumishi wa Mungu na kumuingiza kuwa mwokoaji wa watumishi wa Mungu. Paulo akiwa amehangaika siku tatu, macho yake yamefumba, na Mungu anamtuma Anania aende akamfunue Paulo ili aweze kuona vitu vipya tofauti na alivyokuwa anavifanya kwanza. Toka hapo sasa Paulo mtume alihubiri Injili na nyaraka zake zile 13 alizoziandika ni udhihirisho tosha kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Wengi tunafanya kazi ya Mungu ndio, lakini kiwango cha kufanya kazi ya Mungu ndicho kinachokupa neema kubwa ya Mungu. Sababu Mungu anaangalia uaminifu wako. Mungu anaangalia yale mambo ambayo anaona kabisa kwamba hili ukilifanya hili linaweza kuwapa watu wake faida. Paulo mtume anaangalia huko na anasema alikuwa akifanya hiki, akifanya kile, lakini Mungu aliye mwaminifu alimuita katika huduma yake. Uko mahali Mungu amekuita, lakini angalia kiwango chako cha kumtumikia Mungu. Angalia jinsi ambavyo pengine ulivyoitwa na leo ulivyo. Kuna watu wengine walipoitwa walifurahi sana, walifurahia huduma, wakafanya sherehe, inawezekana kabisa wakaona ndio wamefika hapo, lakini ameanza kupata tabu kwenye utumishi, ameanza kupata changamoto, ameanza kupata mahangaiko. Leo anaiona huduma ya Mungu kama ni huduma, pengine wanasema huduma ya msulubiwa, lakini tafsiri yake sio huduma ya dhiki, Sio huduma ya tabu, sio huduma ya mahangaiko, bali ni huduma ya furaha, huduma ya neema. Paulo mtume hata akiwa gerezani anawaandikia Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 4, anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini na upole wenu ujulikane na watu wote. Sio kwamba Paulo alikuwa katika hali ya raha, sio kwamba alikuwa anafurahi, alikuwa katika dhiki, katika tabu, lakini bado alikuwa anaweza kushika peni na karatasi na kuwaandikia watu walioko nje, waliokuwa na furaha kwamba wafurahi. Paulo alifungwa kule gerezani Filipi, unakumbuka kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 16, ukiangalia akiwa yeye na Sila, kwa mateso ambayo yalimpata, sio kwa sababu alikuwa anahangaika kwa ajili ya mambo yake, alikuwa anahangaika kwa ajili ya mambo ya watu wengine. Ile mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, ile Matendo ya Mitume sura ya 16 anasema tulitamani kwenda Frigia, tulitamani kwenda Bithinia, tulitamani kwenda Asia, lakini Mungu akatuzuia. Roho wa Yesu akatuzuia. Alafu usiku Paulo akatokewa na maono, akaona mtu yuko Makedonia, anasema njoo Makedonia uje ukutusaidie. Alafu Paulo anapowaambia wenzake, wale mitume wenzake, wanasema tuliposikia lile neno tukajua wazi kwamba Mungu ametuitia twende Makedonia. Na walipofika kule, wanafika kwa binti, kwa yule mama mwanamke anaitwa Lidia, wanakaa kwake, na baada ya muda wanatoka kwa ajili ya maombi, wanakutana na yule kijakazi ambaye alikuwa na pepo la uaguzi. Na Paulo anapo mwombea yule kijakazi, na yule kijakazi mapepo yanapomtoka, Biblia inasema mabwana zake waliokuwa wanajipatia faida kupitia yeye wakaingiwa na chuki dhidi ya mitume wale kina Paulo, ndipo wakawapeleka barazani, wakawahukumu, wakawatesa, wasiwahukumu, wakawatupa gerezani, wakakaa kule gerezani. Maandiko yanasema wakaomba ule usiku, na wakiwa naomba pamoja na wafungwa wengine wanaoangalia, milango ya gereza ikafunguka. Alafu Paulo na Sila wakiwa pale, yule mkuu wa gereza naye akaja akiwa na hofu sana, akachukua taa angalie, akakuta wafungwa wote wako sawa sawa, hakuna aliyetoka nje, ingawa milango ilikuwa imefunguka. Alafu yule mkuu wa gereza akasema, ndugu zangu, na mimi nifanye nini? Ule mstari wa 30 anasema, ile Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 30, ndugu zangu nifanye nini ili na mimi nipate kuokoka? Na Yesu nani, Paulo akamwambia, muamini Bwana Yesu, wewe na nyumba yako mtaokoka. Akatoka nao, akaenda nao nyumbani kwake usiku ule ule, wakina Paulo wakawaombea, wakawabatiza, wakaokoka usiku ule ule, wakampokea Yesu. Alafu wakapata chakula, Paulo akaoga. Asubuhi walipopelekwa tena barazani, wale wakuu wa gereza wakaeleza yaliyotokea, nao wakawa na hamu ya kuwaondoa. Sasa wakuu wale makuhani, maafisa wakasema tuwaondoe kwa siri. Wakawaambia nendeni mkawaambie, na wao wakasema hapana, hatuwezi kuondoka kwa sababu sisi nasi ni Warumi, mtuhukumu sawa sawa na mlivyotukamata. Wale watu wakaingiwa na hofu waliposikia watu ni Warumi, alafu baadaye wakaenda wakawasii, na wao katika hali ya upendo Paulo na Sila wakaondoka kule Filipi. Nini najaribu kusema? Paulo kwa uaminifu wake, kuna wakati ambao alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya kazi ya Kristo, kufa kwa ajili ya watu wengine, kufa kwa ajili ya utumishi ambao alikuwa anahangaikia kila siku. Na mahali pengine anasema hata katika hali yake, na yeye alikuwa na changamoto zake. Mungu alimpa mwiba, sema ni mjumbe wa shetani. Na anasema nilimuomba Mungu mara ya kwanza, mara ya pili, afu baadaye neema ya Mungu ikanijia, akasema Bwana, neema yako ya kutosha. Na akagundua kwamba katika mahangaiko yake kwenye udhaifu ndiko Mungu alikomwekea nguvu. Wengi tunapopita kwenye udhaifu tunaweza kuona kazi ya Mungu ni ngumu, tunaweza kuona kwamba pengine wito wetu haufai au wito wetu umekataliwa na watu wengi, lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu, vile unavyoweza kusimama katika wito wa Mungu, Mungu anafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Na nikuombee leo, Mungu akuinue, Roho Mtakatifu awe na wewe, Roho Mtakatifu awe na nyumba yako, Roho Mtakatifu awe na huduma yako, Roho Mtakatifu akakusaidia kwenye mahitaji yako, yale ambayo yaliyo magumu kwako, Mungu akayafungue, akaachilie neema na baraka zake zilizokuu sana. Usikate tamaa ndugu yangu, usione kwamba kazi ya wito pengine uko peke yako, lakini Mungu anakusudi kwa kuita kwako. Mungu anakusudi. Kwa nini wewe uko hapo? Kwa nini wewe ni padri? Kwa nini wewe ni askofu? Kwa nini wewe ni kuhani wa Mungu? Kwa nini wewe ni mtume? Kwa nini wewe ni nabii? Kwa nini wewe pengine ni mwalimu? Au kwa nini wewe ni mwinjilisti? Au wewe ni katekisti? Wewe ni lay leader? Kwa nini uko hapo? Jiulize mara nyingi, kwa nini niko hapa na sio mtu mwingine? Ukiona hiyo roho inakuja ndani yako ya kuanza kuuliza maswali mengi, Mungu, kwa nini umeniweka hapa? Maanake Mungu atakujibu, atakwambia kwa nini uko hapa, alafu utaona kabisa kuna jambo fulani ambalo pengine lilikuwa linaleta kikwazo ndani yako, lilikuwa linaleta kukatishwa tamaa ndani yako, linaondoka lenyewe. Mungu hajakuweka hapo kwa makusudi ambayo yeye mwenyewe hayajui. Mungu hajakuweka hapo ili uteseke. Mungu hajakupa utumishi ili pengine uwatendee watu wengine vibaya.
Sababu kuna watu wengine akipita yeye kwenye changamoto anataka na watu wengine nao wapite kwenye changamoto. Akipita yeye kwenye mateso, iwe ni nyumbani, iwe ni kanisani, iwe kwenye huduma, iwe ni ofisini, anataka na watu wengine nao wapite kwenye shida hizo hizo anazopitia yeye. Usiwafanyie watu mabaya ukadhani kwamba kwa kufanya mabaya basi Mungu atakutoa wewe kwenye magumu yako. Hapana. Usiwafanyie watu mabaya kwa sababu umepata cheo au umeinuka, uko na nafasi mahali. Usiwafanyie watu mabaya kwa sababu unawachukia tu bila sababu yoyote. Mungu anakutendea mema, watendee mema na watu wengine. Wape furaha na watu wengine, wasaidie na watu wengine, ili jina la Mungu likapate kutukuzwa kupitia utumishi wako. Unapokuwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu anakufanikisha kwa mambo makubwa. Watu wengi leo tumepoteza uaminifu. Sio uaminifu kwa maana ya kwamba tu tunashindwa kujituma kwenye kazi ya Mungu, lakini hata vitu vile ambavyo Mungu ameviweka chini yetu tunashindwa kuvisimamia. Mungu ameweka watu chini yako, unashindwa kuwasimamia. Mungu ameweka vitu, mali za kanisa chini yako, umeshindwa kuvisimamia. Unahangaika na mambo ya dunia, unahangaika na vitu vingi ambavyo vingine havina utukufu. Mungu akusaidie sana, akutoe kwenye hiyo dhambi. Paulo hapa anasema kwa sababu Mungu alikuwa anamtumainia, ingawa zamani alikuwa mtu mtukanaji, mtu ambaye asiyependa kazi ya Mungu, mtu ambaye alikuwa anaua utumishi wa Mungu, lakini Mungu alipomuokoa Paulo mpaka anakufa alisimama kwenye kazi ya Mungu. Ndivyo ambavyo wengi tunatamani kwamba Mungu atusaidie tusimame kwenye kazi yake bila kujali yale ambayo yanatuzunguka, yale ambayo yanapita katikati yetu. Na tunapofanya kwa bidii, tunapofanya kwa uaminifu, Mungu atatufanikisha. Atatufanikisha kwenye mambo ya kwake, lakini atatufanikisha kwenye mambo yetu. Sababu anapotufanikisha kwenye mambo yetu, maana yake tafsiri yake ni nini? Nyumbani wewe Mungu atakubariki, kazini Mungu atakubariki, mahali pale ulipo sio shambani atakubariki, kwenye biashara atakubariki, kwenye familia utabarikiwa. Alafu unapobarikiwa Mungu anapata kuonekana kupitia baraka hizo alizoziachilia kwako. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakushukuru na kukutukuza kwa kuwa wewe Bwana ni mwema sana. Wewe uliyeweka utumishi ndani yetu. Mungu, tunaomba tuendelee kusimama katika uaminifu huo. Tuendelee kutenda kwa kadiri ya mapenzi yako. Hata pale ambapo tunakata tamaa, tunapita kwenye magumu, tunaona kwamba kule mbele ya kuendelee, lakini wewe Bwana sio kwamba haupo. Endelea Mungu kutufanikisha. Endelea Bwana kutulinda na kututetea. Mkono wako wa kuume Bwana usipungue kwa ajili yetu. Achilia damu ya Yesu Kristo inenayo neema, ikanene neema kwa ajili ya maisha yetu, neema kwa ajili ya familia zetu. Endelea Bwana kutufanikisha katika mambo yote tunayotamani yatokee kwetu kwa kinywa, yatokee kwetu kwenye mawazo na kila mahali. Bwana, tunapopita, Mungu utumishi wako ukaonekane kwetu. Utulinde dhidi ya mabaya. Mabaya aina yoyote yale yasiinuke yakatupata na yakatusababisha kukata tamaa. Namwombea mtumishi wako huyu ambao pengine amekata tamaa, pengine amerudi nyuma. Neema yako Mungu ishuke kwa ajili yake. Damu ya Yesu ninaiachilia kwake, Bwana. Tie nguvu kwa upya, muinue tena kwa upya katika utumishi ulio mwema. Mungu muinue katika viwango na vipawa, jina lako likapate kuhimidiwa kupitia kile utakaenda kufanya ndani yake. Tunaiombea siku ya leo Bwana, ibariki. Bariki kazi za mikono yetu. Bariki yale yote tunayoyafanya Bwana, na ukaweke maongezeko makubwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, Bwana. Mungu ukamwinue kwa viwango vikubwa na neema kubwa na baraka kubwa. Asikate tamaa, asirudi nyuma. Tunamwombea afya yake, ponye, mfungue kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya magonjwa, achia mwili wake, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia kichwa chake, achia tumbo lake, achia kifua chake, achia miguu yake. Nguvu za giza toka, achia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakuomba gusa maisha ya mama huyu, gusa maisha ya baba huyu, ili utumishi mwema ukakae ndani yake kwa imani. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utaenda kutufanya leo tuishi sawa sawa na mapenzi yako. Kuna mahali tunapita tumekata tamaa, kuna mahali tumerudi nyuma, lakini tunapokutazama wewe ulio mwanzo na mwisho wa maisha yetu, tunasema asante kwa kuwa unaendelea kufanya. Hata sasa Baba, tunaendelea kukutegemea. Ibariki siku ya leo, walinde watumishi wako popote pale walipo, wafunike kwa nguvu zako na malaika wako wa mbinguni waendelee kupanda na kushuka mahali pale walipo, pasiwepo na vikwazo vya namna yoyote ile.
Mashambulizi yote ya mwili na roho, Mungu tunakemea yakaachie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Nalihimidi na kulitukuza jina lako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.